Hizi zinaitwa mbio za Mwenge wa Uhuru, sio matembezi. Kwa hiyo tutakimbia na Mwenge wa Uhuru. Na hapa ni jiji la Mwanza na ndio chapa na nembo ya mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tutakimbia vizuri na Mwenge wa Uhuru. Maana yake ni kwamba watu watapanda juu ya magari baada ya chombo kuwa juu ya gari. Kiwango chini kinakimbizwa wote, viongozi, wataalamu, wananchi, tuwakimbia na Mwenge wa Uhuru. Tunaomba ushirikiano wenu, tumeona mmejitokeza kwa wingi. Ni imani yangu hizi shamra shamra hata kwenye miradi huko mambo yatakuwa vizuri. Mwenge wa Uhuru oye!
Haya ni maelekezo maalum kwa wana wa Nyamagana yanayotolewa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Godfrey Mzava, ikiwa ni ishara ya mbio hizo kupokelewa rasmi wilayani Nyamagana.
Chini chini chini, eto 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 eto.
Makofi, makofi mengi kwa vijana wetu.
Mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 katika wilaya ya Nyamagana zitazindua, kukagua na kuweka mawe ya msingi miradi mbalimbali ya maendeleo yenye thamani ya fedha shilingi bilioni 78.8.
Mara baada ya kuweka vizuri, nitamkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ukerewe aweze kutoa taarifa. Mratibu.
Shughuli ya mapokezi ya Mwenge wa Uhuru zimefanyika katika viwanja vya Nyamagana katikati ya viunga vya jiji la Mwanza, ukikabidhiwa kutoka wilaya ya Ukerewe.
Mimi Comrade Christopher Emili Ngubiagai, ambaye kwa sasa ndiye mkuu wa wilaya ya Ukerewe, na ukabidhi mwenge huu wa uhuru wa mwaka 2024 kwa Mheshimiwa Amina Makilagi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana, ukiwa mwenge huu unawaka, unameremeta na unapendeza. Aidha, na ukabidhi pia wakimbiza mwenge wa uhuru wa kitaifa, wakimbiza mwenge wa uhuru wa ngazi ya mkoa na itifaki yote ya mwenge wa uhuru, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu walinde, watunze wakati wote wakiwa katika ziara katika wilaya yako ya Nyamagana. Ewe Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Mimi Amina Nasoro Makilagi, mkuu wa wilaya Nyamagana, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024 kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Ukerewe Mheshimiwa Christopher Ngubiagai. Mwenge ukiwa unapendeza, mwenge ukiwa unameremeta, mwenge ukiwa unang'ara, ninakiri kuwapokea wakimbiza mwenge sita wa kitaifa 2024 wakiongoza na kijana wetu mpendwa, mtoto wa nyumbani, na si mwingine ni Godfrey Mzava, wakiwa wakakamavu na wenye afya njema. Nakiri pia kuwapokea viongozi wa kimkoa pamoja na wakimbiza mwenge sita wa kimkoa na itifaki yote ya mwenge. Ninaahidi mimi Amina Makilagi, mkuu wa wilaya ya Nyamagana, nitaulinda na kuutunza mwenge mpaka nitakapo ukabidhi kwa mkuu wa wilaya ya Misungwi Mheshimiwa Joali, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Haya, Nyamagana shangilia, wanapeana mikono. Sasa Mwenge wa Uhuru tayari uko ndani ya wilaya yetu ya Nyamagana. Wote tushangilie, Nyamagana shangilia wote.
Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya Amina Makilagi, amesema wapo tayari kukimbiza mwenge huo ili kumulika miradi ambayo bila shaka inatoa manufaa kwa wananchi.
Miradi ya Mwenge wa Uhuru itakayotembelea na kuzindua ina thamani ya fedha za Kitanzania bilioni 78. Miradi yetu hii, Mheshimiwa kiongozi wa mbio za mwenge, iko katika sekta mbalimbali za kijamii, za kiuchumi na hata za kijamii. Kwenye upande wa halmashauri yetu ya jiji la Mwanza tumeweza kuchangia fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi bilioni 1.7, na kwa upande wa serikali kuu tumeweza kupokea fedha kwa kushirikiana na wadau fedha za Kitanzania Bilioni 75.7. Michango kutoka kwa wananchi iliyotekeleza miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 1.9. Mheshimiwa ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, Mwenge huu wa Uhuru utakwenda kupanda miti katika eneo tuliloliandaa kule katika chanzo cha maji Butimba, na miti tutakayoipanda ni zaidi ya 70, lakini pale tulishapanda miti kabla ya mwenge hujafika zaidi ya miti 4000. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, baada ya maelezo haya mafupi, tuko tayari sasa kukimbiza Mwenge wa Uhuru 2024 na tuko tayari kupokea maelekezo
Katika viwanja hivi vya Nyamagana zilipenyezwa salamu za kitaifa za mbio za Mwenge wa Uhuru 2024.
Zangu wananchi, tujitokeze kwa wingi kampeni za viongozi watakokuwa wamepewa ridhaa na vyama vyao vya siasa. Twende tukasikilize wananadi sera zipi, wanasema nini, wanachokisema ni kwa ajili yetu sisi wananchi au kwa ajili ya maslahi yao pale watakapopewa nafasi hizo za uongozi. Ndugu zangu wananchi, uchaguzi huu usiwe chanzo cha uvunjifu wa amani ya nchi yetu. Tuendelee kutunza amani ya nchi yetu. Utakapoona sehemu yoyote wakati huu wa kampeni wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi kuna makundi au mtu ana viashiria vya uvunjifu wa amani, toa taarifa kwenye vyombo vya usalama ili waweze kushughulika naye. Mwenge wa Uhuru oye! Rushwa isiwe sehemu ya uchaguzi huu. Kiongozi yoyote anatokana na rushwa, mnajua anakwenda kutekeleza yale ya kwake na sio kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo tusisubutu kushiriki kutoa wala kupokea rushwa wakati wa kampeni wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Twende tukamchague kiongozi kwa sifa alizonazo na sio kwa kile alichokitoa.
ya usalama na halmashauri kuu ya wilaya ukawaonyeshe eneo lao watakalokaa. Viongozi wa kitaifa kina kaka Mswaji.
Naam, karibu Mwenge wa Uhuru jijini Mwanza, kitovu cha majiji ukanda wa Afrika Mashariki. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.
Tuendelee kama tulivyojipanga.